Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Hatimaye siku ya leo tumeweza kulishuhudia shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF limeweza kutoa tamko kuhusiana na kampuni la GSM mara baada ya kudhamini ligi kuu, ambapo katika siku za karibuni tuweza kushuhudia kampuni ya GSM yani Ghalib Said Mohamed liliweza kutoa tamko pamoja na TFF kwamba watakwenda kuidhamini ligi kuu Tanzania bara kwa mkataba wa miaka miwili, ambapo mkataba huo utakuwa una thamani ya bilioni 2.1, ambapo timu ambazo zinashiriki ligi kuu zilitakiwa kuweka logo katika bega la kushoto ya GSM. Sasa kwa upande wa klabu ya soka ya Simba, swala la kuweka logo ya GSM kwa upande wao likawa kizungumkuti na kugomea kuweka logo wala mabango ya GSM. Kwa upande wa Simba hautambui mkataba huo, kwa sababu ukiangalia Simba kwa upande wao wanaamini kwamba GSM wakati wanasaini mkataba na TFF, kwa nini viongozi wa Yanga walihusika katika swala la kupiga picha? Sasa siku ya leo kupitia shirikisho la mpira mguu Tanzania TFF limeweza kutolea taarifa kuhusiana na Simba kugoma na kuhusiana na vilabu vingine 15 ambavyo vimeweza kubakia katika mkataba huu. Kupitia shirikisho la mpira miguu wanasema hivi: taarifa kwa vyombo vya habari. Bodi ya Ligi Kuu Tanzania TPLB jana Disemba 17, 2021 ilikutana na wenyeviti wa klabu za Ligi Kuu ya NBC katika kikao cha kujadili masuala mbalimbali yahusuyo udhamini wa Ligi Kuu msimu wa mwaka 2021 2022. Katika kikao hicho viongozi hao wa klabu walipata nafasi ya kushauriana na kukubaliana na bodi ya ligi kuu kuhusu namna bora zaidi ya kutekeleza masharti ya mikataba ya udhamini wa lengo la kuhakikisha wadhamini waliopo wanaridhishwa na utekelezaji, lakini pia kuvutia wadhamini wapya. Kuhusu suala la kampuni ya GSM Tanzania Limited ambayo ni mdhamini mwenza wa ligi kuu ya NBC, klabu 15 kati ya 16 zinazoshiriki ligi hiyo zimetoka na azimio la kuendelea kutekeleza matakwa ya mikataba huo, ikiwemo kuweka nembo ya GSM kwenye bega la kushoto la jezi zinazotumika kwa michezo ya ligi hiyo. Klabu kuu hizo ni 15: Geita Gold, Mtibwa Sugar, Mbeya Kwanza, Tanzania Prisons, Biashara United, Ruvu Shooting, KMC Football Club, Kagera Sugar, Namungo Football Club, Azam Football Club, Coastal Union, Dodoma Jiji, Polisi Tanzania, Mbeya City na Young Africa. Vimeridhika na utaratibu uliotumika katika kuingia mkataba yote ya udhamini msimu huu, huku wakiziomba bodi za ligi na shirikisho la mpira miguu Tanzania TFF kuendelea na juhudi za kutafuta wadhamini zaidi. Bodi ya ligi kuu inazishukuru klabu zote zinazoshiriki ligi kuu ya NBC msimu huu kwa ushirikiano wao katika kujadili changamoto na kutafuta majibu kwa pamoja. Bodi imezitaka klabu kuendelea kutekeleza kikamilifu matakwa ya mikataba yote ya udhamini, kwani jambo hilo kuvutia pia wadhamini wapya. Katika hatua nyingine, uongozi wa benki ya NBC, mwakilishi wa kampuni ya kutengeneza mabasi Yutong, amewazungumza na wenyekiti hao wa klabu kuhusu utaratibu wa kukopeshwa mabasi ya kisasa kwa ajili ya safari za timu zao. Klabu hizi zilizo tayari kukopa mabasi hayo zinatakiwa kutuma barua bodi ya ligi ili mchakato huo ufanyike kupitia makubaliano kati ya NBC na TFF. Imetolewa na idara ya habari mawasiliano bodi ligi kuu Disemba 18, 2021. Bwana, hiyo ndiyo barua ambayo imeweza kutoka TFF ikijaribu kuzungumzia timu 15 ambazo zimekubali udhamini wa GSM na wako tayari kwenda kuweka nembo ama kwenda kuweka logo ya GSM katika t-shirt zao ama katika jezi zao. Lakini kwa upande wa Simba swala hilo hawakuliafiki. Sasa kwa upande wa mchambuzi wa soka nchini Tanzania Edo Kumwembe naye ameweza kupigilia msumari kuhusiana na swala la Simba kugoma kuto kuvaa logo ya GSM. Kwa upande wake Edo Kumwembe anasema hivi: Unapochambua mpira wa Afrika katika nchi maskini kama Tanzania, kuna mambo mawili ya kuwa nayo makini: fact, yani ukweli; reality, uhalisia. Kwa mfano, 99% ya mechi za vijijini na kwingineko hazipaswi kucheza kwa mujibu wa kanuni au sheria za FIFA kwa sababu viwanja havina chaki wala magoli popa na mengineyo. Lakini kweli mechi ya huko kwenu isichezwe kwa sababu hiyo, lazima kipigwe. Hapo inakuwa tumefuata uhalisia na sio kanuni wala sheria. Wakati sakata la mkataba wa GSM na Simba likipamba moto, niliona waandishi wengi pamoja na Simba yenyewe walipambana na fact, lakini nilijua uhalisia utashinda. Timu zina njaa kali, hazina muda wa kushughulika na fact, badala yake zimejikita katika reality. Simba pesa hiyo wanayo na hawataki masimango ya watani, lakini unadhani Coastal na biashara wana muda huo wa kupekua fakti? Wapewe pesa za Mo sawa, wapewe za GSM sawa, muda huo sawa tu. Sishangai jana kusikia timu 15 zimekubali kuvaa logo ya GSM. Wanajua wanavyohaha kuendesha timu zao. Kuna klabu ambazo hata milo mitatu kwa wachezaji ni shida. Azam hawana njaa, lakini kupitia Azam TV wana biashara na timu iliyo nchini chini ya GSM. Yanga nipe nikupe, tusiwapuuze Simba, wana haki ya msingi, lakini huku duniani ya tatu tunatawaliwa na uhalisia. Pesa ya kamari inakataliwa katika kapu la sadaka. Legend hiyo ni maneno mazito hayo kutoka kwa mchambuzi wa soka nchini Tanzania Edo Kumwembe. Kwa upande wake akijaribu kuongelea sakata la udhamini wa GSM, kwa upande wake ameweza kusema kwamba Simba kiukweli kukataa udhamini huo yuko sawa, lakini ukiangalia vilabu vingi vya nchini Tanzania haviangalii uhalisia, yani kwa maana kwamba vilabu vingi vinaangalia uhalisia, ni kitu kilichopo, waangalie ukweli. Kwa hiyo kwa upande mwingine Edo Kumwembe ameweza kupigilia panga. Ndio hivyo, story ambayo kwa sasa ina trendi ni kuhusiana na Simba Sports Club kukataa udhamini wa GSM, ambapo vilabu vingine 15 vyote vimekubali kuweka nembo ya GSM katika jezi zao, lakini Simba Sports Club kwa upande wao hawako tayari na hawajaridhia jambo hilo. Kwa hiyo kupitia bodi imeviomba vile vilabu 15 ambavyo vimekubali, basi kwa upande wao inavyoonyesha kwamba watakuwa wakitumia jezi hizo, na Simba kwa upande wake hawajamzungumzia. Huenda Simba tayari kimeshakalika, kwa hiyo mpaka makubaliano hayo kwamba ni timu 15 ambazo zinautambua mkataba wa GSM na Simba labda wameomba kutolewa katika mkataba huo. Kwa hiyo kwa upande mwingine, kwa sasa swala hili TFF wameweza kulisoti na timu nyingine zilizobakia zitaingia katika udhamini wa GSM. Lakini kwa upande wa Simba mechi zake zote zile ambazo atakuwa akiziandaa, basi hutoona bango la GSM wala katika jezi za Simba hutoona logo ya GSM. Hakika Simba wameweza kulipigania ili kupitia kwa viongozi wao kuhakikisha kwamba wanapigania ukweli na sio uhalisia. E bwana, hebu dondosha maoni kwa upande wako kwa hiki ambacho kimeweza kufanywa na viongozi wa Simba kuugomea mkataba wa GSM. Nini mtazamo wako? Nini maoni yako? Na una nini cha kuambia viongozi wa Simba? Dondosha maoni katika session ya comment. Asante, bye bye.